Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii wanaoishi katika hosteli za nje ya chuo wanasema maisha yao ni mchanganyiko wa uhuru, faragha na changamoto za kila siku. Hosteli hizi zilizoko nje ya eneo la chuo zinatoa nafasi kubwa kwa uhuru wa kupanga ratiba binafsi, jambo ambalo linafanya baadhi ya wanafunzi wawe na furaha zaidi. Hata hivyo, gharama ya kodi na mahitaji ya kila siku ni changamoto kubwa, huku baadhi ya wanafunzi wakilazimika kutumia usafiri wa mara kwa mara kuelekea chuoni. Masuala ya usalama pia ni muhimu, kwani hosteli za nje haziko chini ya uangalizi moja kwa moja wa chuo.
Mimi ni comrade Kambase Makutano huku. Leo nimekutana na journalist wetu. I want to talk about negative things about kuishi hostel za nje. Kitu ya kwanza, insecurity iko chini. Insecurity sana sana kwa chini, unatoka tu hivi nje kidogo unapata mlango ishabomolewa, unapata kitu yako kishachukuliwa. Alafu kitu ingine ni transport. When it comes to transport, tunasafiri kutoka mbali tukiingia shule, so it become costly. Kitu ingine ni huku nje kama hujajipanga maisha inakuwa ngumu. Inafaa ukuwe na chakula yako, inafaa ukuwe na vitu mingi mingi hapo. Kitu kingine ni kucontrol the crowd yenye unaishi. Inafaa ujue kuishi na watu. Kama hujui, it becomes negative, it becomes a problem kwako.
Kwa wengi, maisha katika hosteli za nje ni fursa ya kujifunza kujitegemea, kujenga uwajibikaji binafsi na kupata uzoefu wa maisha ya kweli nje ya chuo, huku wakibaki na matumaini ya kufanikisha masomo yao.
Leo tuko hapa hivi na great journalist wetu hapa hivi ametutembelea hapa kujua how life in campus huku nje hostel venye tunakaa. Sasa mimi nataka kusemaje? Ndio huku nje si watu tunaishi huku hiyo hostel za nje, si tunaenjoy life. Na keji ile. Unajua hapa hivi sasa mimi unajua sasa nikiamka hivi ona nimekula kaugali kangu sasa natulia tu, alafu unaona huko mama anafua nguo. Natulia hivi kidogo unaona mama anafulia nguo. Sasa hiyo ndio one of the positive nini ya kuishi kwa nje ya campus. Unakaa na mama kidogo alafu mnafinya kaugali, unatulia, unasikiza music. Nakaa hivi na mamorio, time inasonga.
Malizia hapo, mpenzi mtazamaji wangu, ningependa kukuambia kuwa wahenga na wahenguzi hawakutupaka mafuta mgongoni pa chupa walipolumba ulumbi ulumbao kuwa kidole kimoja siku zote hakivunji chawa, na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Langu jina ni Okumu Agnes.